Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, kidogo kidogo, msinishike, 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 msinishike. Mimi ndio gavana hapa bwana, mkataka ndio kakae kuje kumbula kuita. Your Excellency, umesikia maradhi mengi hapa, lakini pengine hujayatafakari vizuri. Kijana yule amesema mshikishe grade za polisi tuchukue D minus. Olekina akasema toa kabisa. Sisi Yuda Komora alikuwa first director of education, na sisi hapa sasa tuko D minus. Nini imefanyika ndio Tana River hii isiende chini hivyo? Kwa sababu ya kubaguliwa. Umesikia Tana River hii yote umeambiwa 38,000 square kilometers. Half of the coast province, half of this region is Tana. Olekina ameongea mambo ya 9 billion. Tulikuwa na Murkomen huyu akiwa senator, nikiwa governor sasa. Tulikuwa na Olekina huyu tukipigania kuchange kwa formula, the third formula ya pesa. Sasa juzi ilipopita angalau kuna milioni 700 on top. Angalau you can spread a bit. But niambie, Prime Cabinet Secretary, maji uyasambaze wewe gavana na bilioni 9, itoke hapa au popote mpaka Mbalambala, mpaka Kipini, mpaka Kalalani, mpaka Masalani, 600 kilometers of stretch. Ilikuwa ni nani afanye hii miradi mikubwa mikubwa ya kufungua hii Tana? Ni county government au national? Kusambaza stima county hii ilikuwa ni county government au national? Kufungua barabara Tana River hii ni county government au national? Mpaka leo Tana River haina kiwanja cha ndege, hata kile kiko kidogo cha Hola, hata polisi wenyewe IG hawezi kukitumia, hawezi, kwa sababu kiko pwani nzima yote viwanja vinakuwa maintained kila mwaka. Kiwanja ya Hola ambacho hakilandi hata jet engine kinatengenezwa kila baada ya miaka 7. Yaani inashangaza. Hata sasa tunang'ang'ana, tumekuja na mfumo hapa tukasema tupunguze gharama ya serikali kutumia pesa kila mwaka kwa mafuriko na majanga. Sisi tumeweka pesa zetu zote hapa, tunaendelea kubadilisha chart, tukasema we can address the challenges through urbanization. Serikali ya national hapa Korea wako hapa, Italy wako hapa,